Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Majonzi, vilio na simanzi vimetawala katika taifa la Marekani na wapendwa wao. Bendera zimeshushwa nusu mlingoti huku shughuli zote za kitaifa zikifanyika nusu siku. Television na vyombo mbalimbali vya habari vikipiga nyimbo za majonzi na za kuomboleza. Hii ni kufuatia kufariki dunia kwa aliyewahi kuwa kiongozi mkuu, yani rais wa nchi hiyo ya Marekani. Mtazamaji wangu ambaye huja subscribe, ni kuombe usubscribe hivi sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza kengele ili kuweza kuturn on notification. Iko wazi kwamba kila nafsi siku moja itaonja mauti, yaani hakuna binadamu atakayeishi milele. Itafika pahali lazima kila mmoja wetu afe na kutoweka duniani. Maswali mengi ya wanadamu, je, tukifa tunaenda wapi? Hapa ndo pale wema huishi bila mashaka wala wasiwasi, ila wasiojiamini kwa kutenda mema duniani huishi kwa hofu wakiogopa kifo, kwani mpaka sasa kifo ni fumbo ambalo hakuna mmoja wetu ameweza kulifumbua. Watu wengi wanakufa, lakini wapo wanaoliliwa zaidi, kuimbwa zaidi na kuombolezwa zaidi wanapotutoka. Hii sio kwa sababu ya rangi zao au majina yao, bali ni kwa sababu ya alama walizoziacha mioyoni mwa wengi na matendo makubwa walioyafanya kwa taifa. Nchini Marekani hivi sasa kuna maombolezo ya kitaifa yanayoratibiwa na serikali, ikiwa hii ni taratibu za nchi nyingi kuwa wanapofariki waliowahi kuwa viongozi wa nafasi kubwa katika nchi, basi mazishi yao na taratibu zote hufanywa na serikali, huku familia ikishirikishwa tu. Mezani mwetu tumekuletea taarifa ya kufariki dunia kwa aliyewahi kuwa rais wa taifa la Marekani, yani rais mstaafu wa Marekani. Rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100 baada ya kuwa katika uangalizi wa hospitali kwa zaidi ya mwaka mmoja, ikiwa ni miezi 8 tangu kifo cha mkewe Rosalynn aliyefariki akiwa na umri wa miaka 96. Carter ambaye alikuwa rais wa 39 wa Marekani alikuwa rais mwenye umri mkubwa zaidi ambaye pia atakumbukwa kwa kushinda tuzo ya amani ya Nobel kwa mchango wake katika kusuluhisha migogoro duniani kote. Carter, mzaliwa wa Georgia, ambaye alihudumu kwa muhula mmoja kabla ya kushindwa na Ronald Reagan wa Republican mnamo mwaka 1980. Mwaka wa mwisho wa utawala wake ulitawaliwa na mzozo wa mateka nchini Iran, wakati wa Marekani 52 walipochukuliwa mateka katika ubalozi wa Marekani mnamo Novemba 1979. Siku alipoondoka madarakani Januari 20, 1981, mateka waliachiliwa. Mwaka wa 2002 alitunikiwa tuzo ya amani ya Nobel kwa kazi yake ya kuzuia migogoro duniani kote. Kufuatia kifo chake, rais mwingine mstaafu wa Marekani Barack Obama ameposti picha akiwa na Rais Carter na kuonyesha kuguswa kwake na kifo hicho kwa kuandika na nukuu, "President Carter taught all of us what it means to live a life of grace, dignity, justice and service. Michelle and I send our thoughts and prayers to the Carter family and everyone who loved and learned from this remarkable man." Akimaanisha Rais Carter alitufundisha sisi sote maana ya kuishi maisha ya neema, heshima, haki na huduma. Michelle na mimi tunatuma pole na sala zetu kwa familia ya Carter na kila mtu ambaye alipenda na kujifunza kutoka kwa mtu huyu wa ajabu. Mwisho wa kunukuu hayo aliandika Barack Obama. Kifo hiki kizito kimeligusa pia taifa la Tanzania, kwani Rais Carter alishiriki vikubwa kuisaidia Tanzania kupata uhuru halisi na kujitegemea, akipambana na Mwalimu Julius Nyerere. Ambapo kufuatia hilo, Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha kuguswa na kifo hiki, ambapo ameposti picha ya Rais mstaafu Carter na kuandika na nukuu, On behalf of the government and the people of the United Republic of Tanzania, I extend our heartfelt condolences to President Jimmy Carter's family, the government, and the people of the United States of America on the passing of former President Jimmy Carter. President Carter's life in public service impacted millions of lives across the world. He will forever be remembered as a model for those who aspire to serve their communities, nations, and our world with kindness and humility. May his soul rest in peace. Amen. Hayo aliandika Rais Samia Suluhu. Nao balozi wa Marekani nchini Tanzania umeposti picha inayomwonyesha Rais Carter akiwa na Julius Nyerere enzi hizo na kuandika na nukuu, "Mti mkubwa umeanguka na kishindo chake kimesikika mbinguni na duniani. Sote tutamkumbuka Rais Jimmy Carter, mtu wa kipekee mwenye uadilifu uliotukuka, aliyeishi maisha yake yote akihudumu kuwainua wanyonge miongoni mwetu na mwenye imani ya dhati. Ni jukumu letu sote kuendeleza urithi wake. Apumzike kwa amani." Mtazamaji wa Mseto Media, hiyo ndio taarifa ya kifo cha rais wa zamani iliyotufikia, na sisi ni kazi yetu kukuletea na wewe. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli.